Sasa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme mambo machache tu. Kwanza nianze kwako Mheshimiwa Kalemani na naibu wako ndugu Mgaru na watendaji wako wenzako. Hongereni sana kwa kazi. Mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri sana. Na sisi watu wa mkoa wa Kigoma tunaendelea kuwashukuru. Wewe Mheshimiwa Waziri binafsi na naibu wako mmefanya ziara katika mkoa wetu wa Kigoma zaidi ya mara mbili. Na uliweza hata kutufungulia kiwanda cha nguzo kubwa kilichopo katika jimbo langu pale Kasulu Heru Juu. Hongera sana kwa kazi. Kusema kweli, wizara hii mmeitendea haki. Mmefanya kazi kubwa, mmeonyesha uwezo mkubwa. Ni matumaini yangu kwamba wananchi wa Chato na wananchi wa kule Pwani, kule Kisarawe, na bila shaka watawarejesha mfanye kazi kubwa iliyobaki mpaka mwaka 2025, kama ambavyo na mimi mbunge wa Kasulu mjini najiandaa kukamilisha kazi mpaka 2025. Sasa baada ya kusema machache hayo, nieleze mambo mawili tu ya haraka haraka. Ukurasa wa 23, 22 wa hotuba ya waziri, nimefarijika sana sana, umezungumza habari ya umeme wa mto Malagarasi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, umeme huu wa mto Malagarasi tumeusubiri kwa muda mrefu sasa, takriban miaka 10, 15. Nimefarijika sana kuona mradi huu kwa 2021 umetengewa bilioni 322. Mheshimiwa Waziri, ushauri wangu na ombi kwangu ni kwamba mfast track, mfanye uharaka haraka hivi ili mradi huu sasa uanze kutekelezeka. Ni mradi wa siku nyingi sana na nina hakika hizi megawatt 45 zikiingizwa kwenye gridi ya taifa zitakuwa zinajaziliza wingi wa umeme kwenye mfumo wetu wa grid ya taifa. Bila shaka sambamba na mradi mkubwa huu wa Mwalimu Nyerere kule Rufiji, mradi huu utakuwa una complement kuingiza umeme wa grid katika nafasi hiyo. Mradi huo ni muhimu sana kwetu sisi watu wa Kigoma na taifa kwa ujumla.
Mheshimiwa, kengele imeshagonga. Dakika.
Mheshimiwa Spika, naomba moja tu. Moja tu kwa sababu nilianza na salamu za misiba. Naomba moja kwa ruhusa yako, dakika moja.
Waheshimiwa wabunge, nimewatangazia majina yako mengi sana hapa. Haya, dakika moja malizia.
Dakika moja tu Mheshimiwa Spika, nizungumzie habari ya wakandarasi wa REA 3, round 1 na round 2. Sisi mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wote wa Kigoma, wakandarasi wetu wa Kakonko na Kibondo na wa Kasulu, Kibondo, Buhigwe na Uvinza wamekwenda taratibu sana. Tunaomba kupitia kwako Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, muongeze speed ili wakandarasi hawa wakamilishe kazi hizi kwa muda ili tuingie 2025 kwenye uchaguzi ikiwa maeneo mengi yana umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, naunga mkono hoja hii kwa asilimia 100.
Asante sana.
Asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.